Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du. Na leo biidhnillahi azza wa jal tunaanza darsa ya kitabu chetu cha lugha hichi, Al-Arabiyatu baina yadayk, silsilatun fi ta'limi al-lughati al-arabiyya lighairi an-natiqina biha, mfululizo katika kujifunza lugha ya Kiarabu kwa wasioizungumza lugha hiyo. Al-Arabiyatu baina yadaik, Kiarabu baina ya mikono yako. Hii ndio jina la kitabu chetu, Al-Arabiyatu baina yadaik, Kiarabu baina ya mikono yako. Kitabu Talib al-Awwal, kitabu cha mwanafunzi cha kwanza, kwamba hii ni juzuu ya kwanza na hiki kitabu kina juzuu takriban 4. Alwahdatu, vitengo, maana kuanzia kitengo kimoja mpaka 16, maana kitabu hichi na vitengo 16. Alwahdatu alula, kitengo cha kwanza. Attahiyatu, kusalimiana, wataarufu, na kutambulishana. Attahiyatu, kusalimiana, wataaruf, na kutambulishana. Al-ardhu, kuonyesha. Alhiwaru alawwal, mazungumzo ya kwanza, kipengele alif. Undhur, tazama, wastami', nasikiliza, wa a'idna, rejea rejea. Khalid anasema assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Khalil anasema wa alaikum assalam, na juu yenu amani. Khalid anasema ismi Khalidun, jina langu ni Khalid. Masmuka, nani jina lako? Khalil anasema ismi Khalil, jina langu ni Khalil. Khalid anasema kaifa haluk, vipi hali yako? Khalil anasema bikhairin, ni nzuri, walhamdulillah, na sifa njema nastahiki Allah. Wa kaifa haluka anta, na vipi hali yako wewe? Khalid anasema bikhairin, ni nzuri, walhamdulillah, na sifa njema nastahiki Allah. Kwa hii ni namna ya kusalimiana na kutambulishana kwa jinsia ya kiume wanapokutana wawili wakati wa kutambulishana. Alhiwaru alawwal, mazungumzo ya kwanza, kipengele ba, ambayo kipengele alif tushakisoma. Undhur, tazama, wastami', nasikiliza, waaidna, rejea. Kwamba haya sasa ni namna ya kusalimiana, mazungumzo haya ni namna ya kusalimiana kwa jinsia ya kike. Khawla anasema assalamu alaikum, amani juu yenu. Khadija anasema wa alaikum assalam, na juu yenu amani. Khawla anasema ismi Khawla, jina langu ni Khawla. Masmuki, nani jina lako? Khadija anasema ismi Khadija, jina langu ni Khadija. Khawla anasema kaifa haluki, vipi hali yako? Khadija anasema bikhairin, ni nzuri, walhamdulillah, na sifa njema na sikhi Allah. Wa kaifa haluki ant, na vipi hali yako wewe? Khawla anasema bikhairin, ni nzuri, walhamdulillah, na sifa njema na sikhi Allah. Alhiwaru thani, mazungumzo ya pili, kipengele alif. Undhur, tazama, wastami', nasikiliza, waaida, na rejea. Muhammad anasema assalamu alaikum. Sharif anasema wa alaikum assalam. Muhammad, min aina anta, kutokea wapi wewe? Sharif anasema ana min Pakistan, mimi kutokea Pakistan. Muhammad, hal anta pakistaniyu, je wewe ni Mpakistani? Yani sasa naye Mtanzania anakuuliza mtu hal anta tanzaniyu, hal anta tanzaniyu, ya inaitwa ya unisba kwenye sarfa hiyo inaitwa ya unisba, yani kunasibishwa na wewe hiyo sehemu inayotokea. Sharif anasema naam, ndio, ana pakistaniyu, mimi ni Mpakistani. Wama jinsiyatuka anta, na ni ipi jinsia yako wewe? Muhammad anasema ana turkiyun, mimi ni Mturuki. Ana min Turkia, mimi kutokea Uturuki. Sharif anasema ahlan wa sahlan, karibu. Alhiwaru thani, mazungumzo ya pili, kipengele ba. Undhur, tazama, wastami', nasikiliza, waaida, na rejea. Maryam anasema assalamu alaikum. Zainab, wa alaikum assalam. Maryam anasema min aina ant, kutokea wapi wewe?
Zainab anasema ana min Misra, mimi kutokea Misri. Maryam, hal anti misriyatu, je wewe ni Misri? Hal anti misriya, je wewe ni Misri? Zainab, naam, ndiyo. Ana misriya, mimi ni Misri. Wama jinsiyatuki anti, na ni ipi jinsia yako wewe? Maryam anasema ana Suria, mimi ni Msuria. Ana min Suria, mimi kutokea Suria. Zainab anasema ahlan wa sahlan, karibu. Alhiwaru thalith, mazungumzo ya tatu, kipengele alif. Undhur, tazama, wastami, nasikiliza, waida, na rejea. Ahmad anasema assalamu alaikum. Badr anasema wa alaikum assalam. Ahmad anasema hadha akhi, huyu ni kaka yangu, huwa mudarrisun, yeye ni mwalimu. Badr anasema ahlan wa sahlan, karibu. Ahmad, hadha sadiqi, huyu ni rafiki yangu, huwa muhandisun, yeye ni mkandarasi. Al-akhu, kaka anasema ahlan wa sahlan, karibu. Ahmad, ma'a salama, kwa heri. Badru, ma'a salama, kwa heri, maana wanaagana. Kusema ma'a salama, pamoja na amani, maana hizi ni katika lafdhi za kuagana. Alhiwaru thalith, mazungumzo ya tatu, kipengele ba. Undhur, tazama, wastami, nasikiliza, waida, na rejea. Nada anasema assalamu alaikum. Huda anasema wa alaikum assalam. Nada anasema hadhihi ukhti, huyu ni dada yangu, hiya tabibatun, yeye ni daktari. Huda anasema ahlan wa sahlan, karibu. Nada anasema hadhihi sadiqati, huyu ni rafiki yangu, hiya talibatun, yeye ni mwanafunzi. Al-ukhtu, dada anasema ahlan wa sahlan, karibu. Nada anasema ma'a salamati, pamoja na amani, maana ndio ile kwa heri wanaagana. Huda anasema ma'a salamati, kwa heri, maana ni katika lafdhi hizi za kuagana. Na insha Allah taala tutaishia hapa, tutakuja kuendelea katika alwahdatu thania, kwa sababu kitabu chetu kama tulivyoona kina vitengo 16. Kwa hiyo kila kitengo kimoja kinakusanya mazungumzo matatu, na humu tunakuwa tunasoma haya mazungumzo tu, tusome mazoezi mazoezi, mtu anakuwa anajifanyia mrajaa mwenyewe. Sehemu ni mushkila atakuwa anaiulizia. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi.